Niwapongeze kwa kudhamiria kutafuta milioni 5. Kila nikiziona sura zenu naona milioni 5 itapatikana. Na mimi kwa sababu sipendi kuongea sana, napendeka kutekeleza. Mimi nafikiri Lilian, ni waruhusu muende kwenye mchakato wa kuona tunapataje milioni 5. Kwanza katika hili mimi naomba niahidi nitachangia milioni 2. Lakini kwenye changamoto nilisema mnapata changamoto ya wafadhili wa kusaidia kutoa elimu ya ujasiriamali wa wanawake ili kuinua pato la mtu mmoja mmoja. Ili naomba niseme mimi na wewe utanikumbusha tukimaliza bunge, ukiniona nimekuja Mbeya, twende pale SIDO tukaone uwezekano wa kuwapata wale wawezeshaji. Lakini vile vile tuna wale rafiki zetu wa VETA na wenyewe pia tutaangalia namna ya kupata wawezeshaji. Lakini tuna rafiki yetu mwingine yeye anatengeneza batiki, na yeye pia tutaona, tutaongea naye ili tuweze kuona anatusaidiaje, ili tutenge siku ya kufanya mafunzo. Hata kama ndani ya wiki tukitumia siku 3, naamini hatutabaki tulivyo. Na niwapongeze kwa kuweza kuwaona watoto wahitaji wanaohitaji viti mwendo na huduma nyingine. Haya yote ni ya kupata utulivu na kutafakari kwa pamoja tunaingia wapi, kwa sababu wafadhili wapo na wafadhili wanapoziona dhamira safi huwa wanatoa. Kwa hiyo tutashirikiana Lilian. Lilian, baba mchungaji atabaki kuwa kiunganishi wetu. Kwa hiyo mimi na wewe ukishaniambia nitapanga muda wangu, nitakuonyesha njia za kupita, tutaingia pamoja, naamini tutapata, tutaanza kusaidia kadiri ambavyo Mungu ataturuhusu na kuweza kuona kwamba dhamira yetu njema ya kuwasaidia hawa walemavu inaweza kufanikiwa. Na niseme tu kwamba wakati waimbaji wanaimba wamenigusa sana, nikatafakari niende na 20,000 yangu, nikaona sitawasaidia. Niliwaona mnastahili.
Sema mama, sema mama, sema mama, sema mama. Bado mmekaa, hamshangilii. Mtamwambia asiseme, mtamwambia asiseme.
Wakati mnaendelea kuinjilisha, unajua wakati fulani ujumbe unatuingia sana sisi wasikiaji kupitia nyinyi. Kwa hiyo mnainjilisha sana na mnatumika vizuri sana. Mmenifanya nimetafakari, kwa sababu huko nilikotoka asubuhi nilikuwa pia kwenye kundi la wanawake wa Kiislamu wanaombea dua Mheshimiwa Rais na Tanzania. Sasa na nyinyi tena mkaa mnaomba amani. Nikasema kwa hiyo leo mimi natumika kuiombea amani Tanzania.
Yes, thank you.
Kwa hiyo nikasema sina kikubwa cha kuweza kuunga mkono hiyo huduma, lakini nitagusa kidogo. Mimi napenda kudamshi. Nikikuta waimbaji wamependeza hivi, mimi ndio furaha yangu. Napenda watu wanaopendeza. Kwa hiyo nitakapokuwa na changa ile fedha ya kuwachangia wakina mama milioni 2, hao wanakuwa nitawachangia milioni 1.